Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Kama tulivyokuambia bwana toka mwanzo, bado tuko eneo la tukio ambalo ndio nyumbani kwa marehemu Ruge Mutahaba ambaye alitoka dunia au aliacha dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Mbele ya kamera yako tu kwa faida wa Tanzania tunaye kaka yetu mkubwa Chifu Kiumbe. Habari yako kaka?
Poa, mambo?
Safi, shikamoo.
Marahaba rafiki yangu.
Pole sana.
Asante sana, pole na wewe.
Asante sana. Tumeona tukio la kifo cha Ruge Mutahaba limemgusa kila Mtanzania, kila mtu ambaye anapata nafasi ya kuzungumza anazungumza ni kiasi gani amefanya kazi na Ruge, ni kiasi gani amefaidika na uwepo wa Ruge. Kwa upande wako Chifu Kiumbe, wewe unazungumziaje ukaribu wako na Ruge?
Kwa kweli cha kwanza nitasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli Ruge siwezi mzungumzia sana kwa sababu na majonzi. Alikuwa ni rafiki yangu, swaiba wangu, tumesaidiana kwa mambo mengi sana. Nikiwa bado nasaidia wasanii mpaka niliacha, aliwahi kuniita, kwa nini umeacha kusaidia wasanii? Nikamwambia hapana, sijaacha kwa ubaya. Tukaanza kwanza na fursa zingine. Kwa kweli Watanzania wamepoteza pigo kubwa sana. Ruge alikuwa na akili ya peke yake, na hata kama una wazo la kufanya biashara au kufanya kitu chochote, ukienda ukaa naye chini ukimueleza mawazo yako unaendana anabadilisha, na ukifuata njia yake unafanikiwa. Mimi nimefanikiwa kwa njia zake nyingi sana, ni siri yangu mimi na marehemu, lakini Ruge ana akili ya pekee na ana roho ya pekee yake kwa kweli, uongo mbaya. Ila ninachozungumza kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Mwenyezi Mungu aweke roho ya marehemu Ruge Mutahaba peponi. Amina. Maneno ya kiongozi wetu Chifu Kiumbe ambaye ukaribu wao umetengeneza vitu vingi sana na Ruge Mutahaba. Kwa mtu ambaye amfahamu Ruge Mutahaba, nikikupa nafasi ya kumuelezea utamuelezeaje?
Mimi nitamuelezea Ruge alikuwa na akili nyingi sana ya ziada, kiasi kwamba akili ile ya ziada ilikuwa inamfanya anakuwa ni muda mrefu sana anawaza vitu vingi sana. Kwa hiyo ameblandi vitu vingi sana, hata kwenye fiesta, kutunga majina, kutafuta impact yake. Alikuwa anawaza jinsi ya kublandi wasanii, shows zikitokea za kwake. Kwa kweli nitamzungumzia kwamba Ruge alikuwa na akili ya ziada kiasi kwamba unaweza ukadhania kwamba ile akili si ya kawaida, lakini ni Mwenyezi Mungu tu alimpa, ni kipaji alikuwa nacho kwenye akili yake. Hivyo naweza kumzungumzia Ruge kwa sababu mtu mwingine, yani sasa hivi watu wanaweza wasimuelewe Ruge, lakini baadaye atakapokuwa hayupo watu watamuelewa. Na najua Clouds mpata pengo kubwa sana sana zaidi ya sana.
Chifu, nikikupa nafasi ya kuwa waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni na michezo, utamchukuliaje yeyote yule ambaye anakwenda kinyume na maadili ya Kitanzania kumdhihaki na kumtukana marehemu Ruge Mutahaba?
Cha kwanza kabisa, mtu ambaye anaweza kuizungumzia maiti kwa ubaya, mimi namchukulia ana akili nusu na akili yake si nzuri, kwa sababu mtu ambaye amezaliwa akapelekwa eza kanisani au msikitini madrasa, lazima uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu na lazima imani itawale nafsi yako. Sasa mtu wa namna hiyo, kwanza nadhani kwenye jamii afai, anaharibu kizazi chetu. Unapoiongelea maiti kwa ubaya, na wakati maiti iongelewe kwa ubaya kwa chochote kile, awe ndugu yako, rafiki yako, adui yako, hauwezi muongelea kwa ubaya. Ingekuwa ni mimi ni waziri, nadhani mtu angea kumfunga maisha, yaani akaenda jela akakaa maisha, kwa sababu anaharibu jamii. Maiti haizungumziwi kwa ubaya hata siku moja.
Maiti haizungumziwi kwa ubaya hata siku moja. Katika Watanzania wote ambao wanaishi Tanzania, tumeona kijana mmoja tu anajiposti kupitia mitandao ya kijamii akimdhihaki marehemu Ruge Mutahaba, lakini huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Dudu Baya. Nina imani umekutana na klipu zake ambazo anaziposti kwenye mitandao ya Instagram. Wewe sasa unalishauri vipi jeshi la polisi Tanzania na pamoja na mamlaka husika ya usimamizi wa wasanii, nazungumzia BASATA?
BASATA nadhani cha kwanza kabisa wamchunguze akili, waende kumpima kujua akili yake iko sawa au haiko sawa. Wakikuta iko sawa, sheria ifate mkondo wake. Cha kwanza kabisa kutumia mtandao vibaya, hilo ni kosa lingine. Nadhani kwenye sheria zetu, sielewi ndani ya sheria sana, lakini nadhani kama kuna kifungu kipo cha kumzungumzia maiti au kukosoa maiti au kuisema vibaya au kuitusi, nadhani mimi ningeoa kama ni kesi ile ikinifuata mimi nikiwa ni hakimu, Namfunga maisha.
Kesi ikinifuata mimi ikiwa ni hakimu, maneno yake Chifu Kiumbe anamfunga maisha Dudu Baya. Neno la mwisho tu kwa familia.
Mimi nawaambia familia wawe na uvumilivu, wawe na subira, waisubiri mpaka marehemu afike, alafu tumwage, tumsalie kwa sala za mwisho, waende kumzika. Na wapatia pole sana familia. Imani yao yani imani itawale nafsi zao kwa lile pigo walilopata katika familia yao. Asante sana.
Bana, umetoka kusikiliza maneno ya Chifu Kiumbe. Amezungumza maneno mengi sana, kubwa tu ametaka pole au ametoa pole kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba. Kwa ithani ya Kaskazini TV na kwa niaba ya watazamaji, mimi naitwa Modizo.